Bado inaendelea kushine katika michezo na tumeona vijana ama Watanzania wakionyesha umwamba kule katika mashindano ya Jumuiya ya Madola kuondoka na medali. Lakini sasa safari hii tunaona wanadada wa netball Taifa Queens leo wamepewa bendera ama wamekabidhiwa bendera na Mheshimiwa Mchengerwa kuelekea Afrika Kusini kwenda kusaka nafasi ya kucheza michuano hiyo ya netball.
Tunawaomba mwende mkafanye vizuri. Tunawaomba mtambue kwamba amwendi nyinyi kama nyinyi na majina yenu, inakwenda nchi Tanzania. Kwa hiyo twende tukapambane, kama kuvunjika tukavunjikie uwanjani, kwenye uwanja, lakini tusirudi nyuma. Na inawezekana kama tukiamua kusema kwamba tunaweza kufanya vizuri, inawezekana tukafanya vizuri. Moja ya matatizo tulionayo Watanzania wengi wetu ni uvivu. Watu wengi hawataki kujituma. Unaweza ukawa unakimbia ukaamua kuishia njiani, lakini niliwaambia hata wale waliokwenda kwenye Jumuiya ya Madola, nikawaambia atakayeishia njiani hata kanyaga tena, serikali haitaruhusu mtu huyo kwenda. Na watu walimaliza, hata wale ambao walitaka kuvunjika, lakini walimaliza huku wanatembea wakiwa pengine na watumia mguu mmoja. Tulisema lazima watu wamalize. Kwa hiyo na nyinyi niwaombe mnapokwenda kule Afrika Kusini, kateteeni bendera ya Tanzania. Mkatetee nchi yetu kwamba hamwendi nyinyi kama nyinyi kwa majina yenu, inakwenda Tanzania. Na sisi tunaamini mtakwenda kufanya vizuri. Kwa hatua hii ambayo mmefika, mtakwenda kufanya vizuri. Mkiweza kufanya vizuri, yako mataifa mengi ambapo ligi ya netball inachezwa na watu wanalipwa mishahara mikubwa sana. Ninyi wenyewe mtaweza kujitangaza. Ninyi wachezaji, iwapo mtafanya vizuri kule, ninyi wenyewe mtaweza kujiuza. Kwa maana yake ni kwamba mtaweza kuonyesha vipaji vyenu, na vipaji vyenu vinaweza kuonekana na watu wakawanunua kutokana na vipaji ambavyo mtakwenda kuonyesha kule. Kwa hiyo inawezekana maisha yenu yakaenda kuanzia kule. Maisha mazuri ambayo tunayatamani kuyaona yakaanzia kule kwa kufanya vizuri. Mkifanya vizuri, taifa letu likapiga hatua kwenda kwenye kombe la dunia, maana yake wapo wachezaji miongoni mwenu watabaki kwenye ligi kubwa Afrika na dunia, kwa sababu mashindano hayo yanajumuisha wale tunawaita nini, tunawaitaje hawa mascouts kutoka nchi mbalimbali duniani wanakuja kushiriki kuona vipaji. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukabadilisha maisha yako kwa kufanya vizuri. Kwa hiyo tuwaombe sana sisi kama wizara, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nawatakia kila laheri, na tunaamini kabisa mtakwenda kufanya vizuri. Tunazo timu karibu 4 zimefanya vizuri kwenda kwenye kombe la dunia. Pengine nyinyi mtakuwa watano. Tumesema nyakati hizi za serikali ya awamu ya sita hatutaki kufeli, hatutaki kushindwa. Ni lazima turudi na matokeo. Kwa hiyo kila mmoja wetu anapokwenda kule aamue kwamba ni lazima turudi na matokeo. Kama tulikuwa tunataka kwenda kutembea, sasa tuache, tunakwenda kushindana na turudi hapa nyumbani na ubingwa. Nadhani nimeeleweka vizuri. Natambua kwamba viongozi wenu wameshazungumza nanyi sana. Lakini haya tunayozungumza sasa ni kwa niaba ya serikali, lakini kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tunawatakia kila laheri. Mwende mkafanye vizuri, na Watanzania wameamka. Msipofanya vizuri basi mtaona umo kwenye mitandao watakayoyasema, lakini mkifanya vizuri watawapongeza. Na mkifanya vizuri na sisi tutakuja pale uwanja wa ndege kuwapokea kama tulivyofanya kwenye wale wa Jumuiya ya Madola.